Ni wewe ulikuwa ulale na yeye na unatumia zile condom zetu. Akamwambia shida iko wapi? Nilipata 70K, hizo condom tuliiba tufanye kazi, sio kukaa hapo. I had to use them. Nikamwambia our agreement was to steal those condoms and give.
Hebu ngoja. Babe, wewe ni malaya. Ah ah.
No, I'm not.
No. Wewe ni malaya. Babe, wewe ni malaya.
Hujanitukana.
Sijawahi kukutana kwa sababu sijawahi fikiria unaweza fanya kitu kama hiyo.
Na wewe nini ulikuwa unafanya kwa barabara?
Shika.
Una kazi.
Hebu achana na mimi.
Una kazi.
A simple question, eh? Can you invest? Wacha kuwa na wasiwasi.
Mimi naweza invest.
Unaweza, can you invest?
Invest naweza.
Ngoja nikuulize.
Ndio.
Can you invest on something yenye hauna nini? Hauna faith nayo. Tuseme saizi we are going to buy a car.
Ndio.
Huwezi tuma pesa hiyo gari na wewe mwenyewe hujaiona hiyo gari.
Baba, tunaongelea bwana wewe, tunaongelea pesa.
Money.
Hapa tunaongelea pesa.
Na kuna unajua that Winnie bwanake ako na bwana.
Pesa. Wewe nielewi pesa bwana. Ah, bwana
Wewe unajua hivyo? Are you aware that Winnie ako na bwana?
akona bwana?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Cheki cheki bro, hebu cheza kiwewe, record, mrecord, record. Washa hiyo kamera. Eh? Nasitaki ajue that tunamrecord. Manzi, umake sure hiyo kamera ionekane. Usiamke. Umesikia Ken?
Yeah, ndio. Eh, bro hapo kwani kuko namna gani bana hapo nyuma?
Hawa panakuanga hivyo most of the time unaweza ingia hapo. Sasa ndio chenye tuko. Unajua hii place, eh? Nilikwambia tungekuwa in a public place, place yenye maybe kuna tension mingi. Hatungekuwa na moment poa venye tumekuwa nayo hapa.
Hapo unaona watu wanakaa starehe mzuri, lakini watu wamegeuza hapo kwa kukinyesi. Wewe ufanye hivi bana. Wewe wacha maneno mingi. Naona hii biashara, wewe uko serious, unataka kuinvest hapa kwa hii biashara yangu?
Unajua nini Ken?
Ndio.
Sisi tumekuwa mabeshte sana. Na mimi nimependa venye umekuwa honest.
Ndio.
Lakini kuna kitu hukukuwa clear. History ya hizi story za mostly za hizi makondom zenye wanga mnafanya.
Aha. Condom ndio.
Lakini hii biashara nilisema ati umeipiga kwa muda gani sasa?
Bwana, kwanza tujue ni biashara tunafanya ama tuendelee. Iwe si umeconnectiwa, umepata sisi tuko kazi.
Okay, nikwambie kitu moja bro. Ulikuwa ushaniambia, unajua mimi siwezi ongea vitu kwenye simu. Mimi nilikuwa nataka uclarify hii maneno one on one.
Ndio.
Unajua maneno watu uliniambia kwenye simu, mtu tu mjinga tu ndio anaweza, because hizo zinakaa ni kama mazingaombwe na zinakaa ma stories zenye hata zieleweki.
Ndio. Lakini umekuwa na uchunguzi mingi sana. Wewe si afande?
Sasa naweza kuwaje afande mimi? Ni kuongea tunaongea.
Hapana.
Unajua kitu ya kwanza bro, when you want to do business with anyone, na uache kuogopa, hapa hakuna mtu.
Ndio.
Si unaona hata ile kiti ni ya mtu wa public, kuna watu wengine wanakuja wanakalia hapa. Kuna kutanga watu wengi sana wamekaa madem na machali zao.
Unajua sasa yeye huwezi sema maneno ni mingi sana, watu wanapotea potea, unaweza kuwa wewe ni mpotevu pia.
Unajua ndio nasikia Ken, eh?
Ndio. Ndio.
Mimi biashara yenye nataka kuingia, mimi am a new person, na nilipata namba yako kutoka kwa, nilikwambia nilipata namba yako kutoka kwa Winnie,
Ah, chana na Winnie ndio.
unaona? Lakini mimi nilikuwa nataka at least you tell me these things, eh? Verbally. Juu venye umekuja umeingia pale sijui ulikuwa una
Kwanza Winnie alikuambia biashara ni gani? Unajua sasa ni kama tena pia uelewi. Unajua biashara ni ya condom.
Okay, ni biashara ngapi zenye mnafanya na Winnie?
Wacha nikuambie bana. Sasa kama uko ready kuinvest bana, niko na daktari Mrasia. Kama uko tayari kuinvest, wacha tuache hiyo kwanza. Biashara tunafanya na Winnie ni hii test kit na condoms. Na kwanza hii biashara mimi naona ndo nijaze kabisa, ni lazima niko na hiyo milioni ingine 5. Na sasa mimi kama naekelea milioni 5, nataka tukue na milioni ingine 5 inaweza ekelewa pale. Kama uko tayari tufanye biashara. Unajua mimi hakuna haja nikupatia hadithi yangu yote na biashara tufanyi.
Nikuulize bro, let me ask you something.
Ndio.
A simple question, eh? Can you invest? Wacha kuwa na wasiwasi.
Mimi naweza invest.
Unaweza, can you invest?
Invest naweza.
Ngoja nikuulize.
Ndio.
Can you invest on something yenye hauna nini? Hauna faith nayo. Tuseme saizi We are going to buy a car.
Ndio.
Huwezi tuma pesa hiyo gari na wewe mwenyewe hujaiona hiyo gari. Lazima kwanza uone hiyo gari ndio ujue utainunua kwa njia gani.
Ndio. Lakini sasa juu hapa biashara yetu hapa hakuna gari. Hapa hii kitu tuna deal nao ni mambo delicate sana. Ni version mpya. Unaona? Ambapo hiyo bado nakwambia daktari wangu wa Russia, hiyo sasa ndo weaponized kabisa. Hii ya condom. Wacha tuende tuko utaratibu na condom. Condom iko ya kwamba iko vaporized. Ile mwanaume akienda tu kuitumia namna hii, bora tu amerab. Unajua wakati wa raha huwezi jua. Zinapasuka, zetu zinapasuka kwa haraka. Unaona? Na hii tunafanya inapasuka kwa haraka ndo ile virusi pia ifanye nini? Imshike kwa haraka. Unajua ikimshika ni pesa.
So nikuulize, Winnie mmefanya kazi naye for how long?
Ndio. Winnie nimepiga na yeye miezi kaa 6 hivi, lakini hapo kuna pesa ndio, lakini sasa unajua nataka tuende pesa kubwa. Na lakini na hii ya Winnie, kama mjua kutoka kwa Winnie ni sawa, tunaweza fanya biashara, lakini mimi uhakika wako pia ndo naitaka ndio tuweze kufanya biashara. Winnie nimemjua hapo nyuma kidogo.
Na amekuletea biashara inakaje Winnie?
Wao wameleta biashara. Wao wameniletea biashara. Biashara yetu imeletwa.
Okay, nilikuwa nimempigia nikamwambia anafaa kukuja.
Ndio.
Lakini kwanza nataka kujua how does this
Kidogo hapo, sawa, nitachukua baadaye ndio.
Kuna venye hii kazi, hii biashara ambayo mnafanya, how does it work? Hizo madawa vizuri, nilikuwa nataka unielezee vizuri ndio nijue at least, na hata nikiekelea hizo 5 million I'll be very safe.
Ndio. Sasa unaona unaanza kuongea. Kwanza uniambia unaitwa nani?
Naitwa Samaritan, ama unaweza niita Mwirore, mimi ni Mkikuyu.
Mwirore, Mwirore. Mlima huko.
Mimi ni wa mlima.
Mwirore wewe ni lazima uko unajua kufanya biashara. Unajua lazima tufanye biashara juu unajua Winnie tumefanya naye biashara moja mbili tatu, lakini kidogo ananiletea wengine watu wa maskini maskini. Anataka sasa hii mali yangu iende naye inastoiwa kwa ghetto. Lakini unajua sasa sisi tunataka tuchukue nyumba kiposh. Kiposh huko Kilimani huko, nyumba unaweza ukalipa hata 1.5. Pesa mzuri, lakini mali iko nini? Mali iko safe. Hii biashara tuko nayo mpaka ya toolkit. Umesikia toolkit?
Toolkit.
Toolkit yetu hii, toolkit hii sisi tunai alter kidogo. Wewe ukienda kupimwa baba, Mwirori ukienda kupimwa, ai unaniambia nini? Ai positive. Ai, why positive? Inapata positive, unajua ile masaa ile virus inakula ile mboro ya mwanaume. Inakuwa ni hatari sana. Hii toolkit inasema ni positive. Unajua ukishaambiwa positive uko na masaa ngapi kutafuta prep?
72 hours.
72 hours.
Yes.
Ni mbio. Ni utafute Winnie. Winnie anitafute. Unajua ni pesa ngapi? 10,000 pesa haraka baba.
10,000.
10,000 pesa haraka. Wewe unajua huyu akishashikwa na ameona ameshikwa na hiyo virus, unafikiria atafikiria maneno mingi na ni mtu wa 10,000. 10,000 pesa kidogo sana. Lazima hii pesa itoke haraka haraka. Kwa hivyo hata ile toolkit bado pia tunaitumia hiyo prep. Lazima hii pesa itoke. Unaona? Ambapo biashara yetu tumeiorganize vizuri sana. Condom iraruke. Pale kwa condom unajua atasikia hiyo ni pesa. Aenda twende kwa prep kit. Huko pia kuna nini? Kuna pesa. Na sasa unajua
Usishout, unaona huyo jamaa amepita huyo. Si shout sana juu wale wasio wasisikia. Unajua wanasikia jina condom.
Hapo.
Ama tusimame place nyingine.
Lakini si unaambia umeniambia hapo iko sawa, umesikia?
Unajua kuna watu wanakuja kuja hapa. Unajua wanaweza
Lakini natumai nafasi. Ukishaniconfirmia hivyo
Kuna watu wanaweza kuja hapa wasikie tukiongea wa feel ni kama hatuko.
ni mzuri kuwa gangari. Ni mzuri kuwa gangari, lakini sasa nisikize. Hii biashara ya kutoka ng'ambo hii sasa hii. Hii ndo sasa jackpot. Hizi zingine tunazungumzia hizo ni hapa local.
Kuna venye Winnie alikuwa ameniambia you vaporize the condoms.
Ndio.
How do you manage to vaporize them?
Ku vaporize hiyo ni rahisi. Si unajua hiyo zote ziko kwa majuala. Zinafungwa kwa majuala. Wewe ukiweka mali kuna chemka chemka hivi. Latex anaisha, akishaisha latex hakuna kazi pale.
Latex ni
Huo mafuta wake huyo wa kumpanguza panguza, unaona ukipaka unasikia condom mafuta mafuta. Ai, ile masaa ingine mafuta hakuna. Na mafuta ikikosa ndio.
So hiyo ndio vaporizing them.
Na mafuta ikikosa Unajua ile friction.
Ehe.
Friction ya ile vitu zikikuzana inakuwa ni juu, hali ya juu.
Yes.
Inararua condom mara hiyo. Na yetu tumejaribu, tumefungua mpaka condom yetu ambayo tumevaporize na hizo zingine ambazo bado ni sawa.
So you open first, you vaporize, alafu mna pack tena.
Yetu Ndio. Lakini si unajua uwezi ukafungua juala. Ndio. Mahali unaistore mahali ile latex inaisha yote.
Oh, okay.
Inaisha yote, hiyo mafuta inaisha, inayeyuka. Inabaki ni condom raba. Na ikishabaki ni raba, brother, raba kama kuna mafuta pale ni maneno ingine. Na kama tena mwanamke, unajua hawa wanawake tunatumia wengi, hawa makahaba hapa, hawa mapoko hawa. Unajua wengi mafuta imeisha pale, grip imeisha pale. Kwa hivyo akicheza na hiyo condom ni kuraruka. Na nia ni iraruke haraka wakati ule mwanaume bado hajafanya nini, hajamwaga, haja release. Ikiraruka tu namna hii, wewe. Akitoa aone imeraruka, si ndivyo? Virus, tuenda prep.
Na how do you protect yourselves from maybe kuweza kujulikana maybe na Unajua kuna watu na nikuulize pengine nikuuliza.
Na nani? Ndio.
Winnie yeye ni anafanyanga kazi ya mambo ya prostitutes. How do you deal with them? Ni wao mnauzianga ama inakuanga mostly kwa kila mtu tu?
Winnie sana sana tuko na biashara hii, yeye tuko naye kabisa. Lakini sisi tunajua kuna wale wa kusambaza sasa, wale wa chini wadogo wake. Unajua Winnie kuna hoteli, kuna mkahawa hapo, hiyo mkahawa unajua pia kuna watu. Na wale watu unajua mgeni lazima tumuentice pia we. Hii hauwezi fanya kazi ati sijui umeamka 5 asubuhi tena unaenda kufunga 5 ati unalipwa 50,000 per month. Hata hao walipwi 50. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni 30, 30 20, pesa kidogo. Akisikia hiyo ofa yangu hii, atauza mkahawa, akimaliza mkahawa anajua jioni ako na pesa nono.
Na mapenzi yako na Winnie pengine?
Mapenzi na Winnie, hiyo ni ile tunaweza sema one hit wonder ya biashara. Mapenzi yangu na yeye ndio imekuwa, lakini sana sana ni kibiashara. Mimi na yeye uhusiano tulijua hapo nyuma tukiwa bado pale, lakini tena wakapotelea kidogo.
So biashara ndio mlianza naye 6 months ago.
Biashara ndo tumeanza hii majuzi.
Let me ask you something.
Ndio.
Mi kitu yenye inaniogopesha kwa hii biashara, it's how we will getting these condoms. Tutakuwa tunazipata na njia gani? Ama nyinyi wanga mnazipata na njia gani?
Kuzipata. Ai, sisi kuzipata, wacha sasa ati wamefunga. Kwani WHO ni nani? Huyo, sisi zetu zinakuja. Inapandishwa meli na sio meli yako ya transit. Pitia bahari hapo peke yake meli. Ama sasa juu sasa tunataka tukimbia mpaka Russia. Yetu tunaona tutakuwa tunakuja tuna private chopper. Kwa sababu hii ni baba, tunaongelea bwana wewe, tunaongelea pesa.
Money.
Hapa tunaongelea pesa.
Na kuna unajua that Winnie bwanake ako na bwana?
Pesa. Wewe nielewi pesa bwana.
Wewe unajua hivyo?
Bwana
Are you aware that Winnie ako na bwana?
Ako na bwana? Bwana ama boyfriend ama baby daddy.
Okay, tuseme ako baby daddy.
Ule ni baby daddy ule. Baby, pengine baby daddy.
Kuna condoms ambazo mliweza kunini. Unajua Winnie alikuwa amenipea story yote. Alikuwa amenipea story yote.
Story gani tena?
Kaniambia kuna wakati kulikuwa na hii story ya kubwa sana mlipata 70K.
70K kidogo tu. Ya, watu wa simu acha nizime tu. Hii siwezi zima, ni biashara kidogo sijui.
Kwa nini wakati nalisema naleta story ya Winnie?
Kidogo tu, kidogo kidogo. Unajua Winnie tulifanya shughuli, biashara imeisha. Unajua sasa. Wacha
Si tuongee story ya Winnie kwanza before ushike simu.
wacha tupige baadaye. Winnie tumefanya naye biashara. Winnie ni mwanabiashara mwenzangu.
Na mambo ya condom, story ya condom. Kuna story mshaifanya naye mshai strike deal mkakula do kubwa kubwa.
Kwanza hii ya juzi hii tulikula mzuri. Tulikula nono. Condom.
Na unajua bro, mi shaka yenye niko nayo, Winnie alikuwa ameniambia that kuna wakati aliiba condoms za place of work za bwanake.
Ndio. Ule askari ule hawezi kitu ndio.
Alafu So wakati aliiba, mka strike deal mzuri sana, mkauza hizo kits mingi sana, testing kits mingi sana.
We wacha, nimekuwa Kwale hapa chini.
Mkafanya
Umetembea Kwale baba, unafaa upate pesa uanze kutembea. Hii Kenya, hii nchi yetu ni mzuri. Nchi yetu ni mzuri. Nimekuwa Kwale, nimekuwa Mombasa. Sasa hii ya juzi hii tulipeleka kits kama ngapi pale? Pale tulipeleka kama 50, kits 50. Na unajua bwana, hizi vitu si unajua wewe vizuri sasa. Kitu ambao unajua inatoka nchi ya nje, haikui manufactured hapa karibuni, hiyo ujua ni kitu expensive. Kwa hivyo lazima pia pesa ipatikane pale. Unaona? Kwa hivyo hii ya juzi hii ilikuwa ni shehena. Ni shehena moja, ilikuwa nusu shehena. Hiyo tulitoa huko kwa kambi. Ni kwa kambi. Mi lakini sana sana mi nafanyanga biashara. Unajua hata huko kwenye tulitoa wanasema ni askari. Ai, askari.
Unajua hiyo ndio ilikuwa my greatest fear.
Sisi ni raia sisi wote.
Hiyo ndio ilikuwa my greatest fear kuweza kuingia kwa hii biashara because Ken, mimi siwezi taka tuingie kwa biashara yenye getting stock inakuwa problem.
Ndio. Hiyo kweli, kweli, kweli.
Unaona? Unaweza ingia kwenye biashara ujipate that getting hizo stock, hizo condom zikiisha, tunaanza kuhustle kuzipata, itakuwa shida.
Hiyo isikushtue.
This 7 million ulikuwa unaniambia that we are supposed to be 5 million ulikuwa unaniambia that we are supposed to be buying the kits alone. Condom mtajua venye mtazipata. Is it that you are planning maybe kuweza kuniingiza kwa biashara alafu nikuwe nikiingia kwa vitu ambazo zieleweki?
La hasha. Unajua hata sasa ikiwezekana wewe naona ni kama hii deal tukichapa tu ya kwanza, sina kupeleka kwa supply ya condom. Lakini kwa sababu hii ingine ni kama njia tena imefungika kidogo, tunatoa sasa Amerika ama India. Huko ndo kondom zetu zinakuja. Zikifika sisi tunazichukua warehouse, vaporize haraka haraka, maneno ya haraka haraka. Toolkit tujue hizo tayari tushatuma, hizo tusha dispatch, ziko kila mahali. Sasa ni condom, fanya kazi, kataa.
Ken, I have met you today.
Ndio.
Na mimi sikujui sana. Kweli?
Ni kujua na kibiashara tu.
Tufanye hivi. Vile nilikuwa nimekuambia tunafaa kuja na Winnie hapa. Tuongee biashara Ulikuwa umeniambia that mtakuja na yeye.
Tena.
Na nilikuwa nataka tuongee hii biashara Winnie akiwa, because it's very bad kuwa tunaongelelea mambo ya biashara kama Winnie yuko hapa. Unaona? Unaona?
Una hakika?
Because Winnie ndio aliniconnect na wewe. And I don't want to give it a benefit of doubt. Eh? I want to get into this business fully bila kukuwa na
Winnie anaweza kuja, lakini unajua huyo ni kama
Mimi nataka ni kutrust tu.
amekuwa huo alikuwa mpango wangu huyo.
Okay, tunaongea. Mimi hatuko hapa, hatuko hapa mambo ya mpango.
Huo alikuwa mtu wangu kidogo ndio. Oh.
Tuko hapa sababu ya biashara.
Sawa, biashara tunaweza piga.
Unaona? Mimi nataka nikujue vizuri ndio tukisupply hizi hii wakati tunaingia kwenye hii biashara. When I'm investing, hata kama mimi ama Kikuyu, kuna biashara zingine siwezi kuwa na risk. Unaona?
Hii wacha nikuhakikishie, hii ni deal. Hii ni deal ya mamilioni. Unajua umezoea kupiga hii 1000. Umesikia 70,000, 50,000. Hii ni kidogo baba. 10,000 kidogo. Hii tunataka tupige deal ya milioni. Na hata hapo mbele wewe una retire unaenda kwa ranch yako kama bilioni. Wachana na milioni sasa, bilioni ya fulani. Kwa sababu virus ambayo tunaleta sasa ni moja ya kispesheli. Haijasikika. Tunataka ikuwe ni large scale ile ambayo hii hata itatangazwa kiserikali, inatangazwa kwa nchi mzima, inatangazwa na nchi nyingine, hata East Africa. Tupige biashara East Africa bwana.
Fanya hivi.
Mwirori. Ndio.
Wacha nichukue Winnie anihakikishie ya kwamba mnajuana. From there, kama mnajuana, itakuwa easy sana mimi kuweza kupiga biashara na yeye. Unaget? Wacha niongee, nilikuwa nimeambia Winnie akuja na naona ni kama amenitext. Wacha nimchukue. I come with her here.
Winnie anakuja na nani?
Okay, alikuwa anakuja peke yake. We have a conversation. Anihakikishia kwamba chenye unaniambia.
Na una uhakika hii, una uhakika?
Unajua nini? Winnie ndio aliniintroduce kwako.
Hiyo ni kweli.
Na mimi sitaki ku doubt kama sijapewa hiyo story yote na Winnie. Unaona?
Kweli.
Nataka tuongee mambo yote, si ati Winnie anaingia kwa biashara. It's only that ananihakikisha kwamba anakujua, ndio tuone venye mambo tunaweza tengeneza pamoja. Sawa? Let me pick Winnie, wacha niongee naye. Na kwani uko na wasiwasi?
Kama ako peke yake. Wasiwasi ulishamaliza wasiwasi bwana, tunapiga milioni hapa.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo.
Hapa tunapiga mabilioni bwana, mbona wasiwasi ije?
Wacha nichukue Winnie.
Jambo Muge. Kumekuwaje?